Nimeona sasa hivi Harmonize mapenzi yanamtesa. Na mapenzi ya kutesa huwezi kufocus kutoa nyimbo nzuri. Unaweza ukampigia simu saa 8 usiku analia. Mimi naongea naye sana kwa simu analia. Nauliza unalia nini? Kajala apokei simu. Kajala ajibu message.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unauoneje mziki wa Harmonize kwa sasa?
Mziki wa Harmonize kuna muda anakuja, kuna muda anarudi. Kuna muda anakuja, kuna muda anarudi. Lakini hii inatokana na wimbi na upepo wa mziki ndivyo ulivyo. Mziki kawaida yake huwa unakuja, ukikosea kidogo unatoka, bado ukijipanga vizuri unakuja. Kimfano kama yeye hakutegemea kama unajikosha itakuwa hit song. Yeye alitoa kama bonus. Lakini akashangaa imekuwa hit song. Ndio mziki ulivyo. Yaani unachozania wewe sicho, usichokizania ndicho. Kwa hiyo ndio mziki. Ila tu kikubwa inatakiwa aongeze effort, a focus. A focus kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimeona sasa hivi Harmonize mapenzi yanamtesa. Na mapenzi ya kutesa huwezi kufocus kutoa nyimbo nzuri. Ajitahidi kwanza asolve mahusiano yake. Kama kweli yupo na Kajala, Kajala naye afungue moyo wake ili mtoto akae atengeneze nyimbo nzuri. Miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tunawategemea Tanzania ni Harmonize, lakini mapenzi yamechukua nafasi yake kubwa sana. Sana. Analia sana na mapenzi sana. Sana. Unaweza ukampigia simu saa 8 usiku analia. Mimi naongea naye sana kwa simu analia. Nauliza unalia nini? Kajala apokei simu. Kajala ajibu message. Kwa hiyo inabidi apunguze muda wa mapenzi ili aweze kufanya kazi. Na mapenzi akiyaendekeza yatamuondoa. Mzungu ule kamsheki, kamtingisha kidogo. Lakini tumeshukuru Mungu alisimama. Sasa Kajala, na unawajua Bongo Movie wakiamua mambo zao. Bongo Movie wote mama yao mmoja baba yao mmoja. Wakiamua kumvuruga mtu wanamvuruga. Kwa hiyo tumuombe, mimi na nyinyi tuungane tumuombe Kajala asimvuruge huyu mtoto ili aweze kufanya kazi yake ya muziki mzuri. Tusubiri tarehe 14 kuna kitu atakitoa. Nataka nijue kitakuwa kizuri au la. Ndio kipimo changu hicho.
Okay. Harmonize wiki mbili zilizopita aliweza kumposti Diamond na akamshukuru kwa mchango wake. Lakini hiyo imetafsiriwa tofauti kwa baadhi ya memba wa WhatsApp.
Kakosea, kakosea. Yaani ukishaingia kwenye biashara ya ushindani, ukiamua kuwa mbwai mbwai, ukiamua kuwa maji maji, ukiamua kuwa baridi baridi, kakosea. Kwenye in term of business, kibiashara kakosea pale. Na ndio maana Diamond ana akili, hawezi kujibu. Diamond akijibu tena mwenyewe amejua kibiashara. Kwa sababu sasa hivi unaona Diamond ni jioni. Sasa hivi nyimbo zake zote lazima afanye collab ndio atoke. Kwa hiyo akisema amjibu, ushindani utaisha. Ushindani ukiisha matokeo yake nini? Hakuna biashara. Kwa hiyo Harmonize alikosea kufanya vile vitu, angefanya behind, yani angefanya tu kumtafuta mwenyewe, bwana kaka naomba yaishe, uendelee kunilea, hiyo iwe yenyewe kule. Lakini huku kwenye mitandao, huku kwenye media ibaki vile vile ili kuleta ladha na ushindani wa biashara. Biashara inataka ushindani, anapata endorsement kubwa kwa sababu ya ushindani. Kwa hiyo kama anakosa ushindani, unaua ushindani, huwezi kupata endorsement. Kwa hiyo kikubwa alichofanya pale alikosea Harmonize. In term of business amekosea. Anawekea watu wake ugumu kumuuza. Biashara inataka ufocus, uwe na akili. Ndio maana siku hata siku moja Diamond hawezi kusupport. Hawezi kujibu kusema poa mdogo wangu. Hawezi, kwa sababu anajua nini maana ya biashara. Yule pia na mimi nilimpigia simu nimwambia Harmonize umekosea. Kibiashara umekosea. Umekosea kibiashara. Hiyo ungefanya behind, ungeenda nyumbani kwake pale, ungepiga goti, ungelia getini, angekuja angekusamehe yesha. Lakini sio unaweka kwenye ukurasa wako. Kuna watu wameshatoka uhai wake. Uhai wamevunjika miguu kumbeba tu Harmonize juu hivi. Mtu kashavunjika mguu, leo anakuja kuona unapiga goti. Yale fanya behind wenyewe mkiwa huko. Huku acha biashara iendelee, ushindani uje. Raha ya ushindani ndio vinatoka vitu vizuri.
Umesema Diamond ni jioni, lazima afanye collab ndo atoke ahiti. Hii ina maana gani?
Hawezi kutoa nyumba peke yake. Hawezi.
Hana uwezo wa kutoa nyimbo peke yake.
Zama, kila kitu na zama. Zama zake zimeshapita. Zama zake sasa hivi ni za collab. Na zama za collab na kutafuta collab yenyewe ya muziki ambao umetangulia wa Bolingo. Ni kawaida kwa muziki hiyo. Sasa wewe ukinunua Big G hapa utakula, ukifika Mwenge imeisha utamu. Utaanza kuchukua, utafanya kwa matumizi mengine, utaenda ukutani kubandikia kalenda labda ya Yanga ile unaweka huku Big G, Big G unabandika ukutani kalenda ya Yanga unaangalia. Kwa hiyo pale umefanya kwa matumizi mengine. Umeenda kuifanyia collab kalenda ya Yanga na Big G umebandika ukutani. Ndio yeye kama sasa hivi anafanya collab. Ni hali ya kawaida kimziki kwa sisi tunaojua mziki, kwa sisi walimu wa mziki, kwa sisi tuliokaa kwenye mziki. Hali ya kawaida, zama zinakuja, maji kupwa na maji ku.
Mziki wa Harmonize umefikia zile level za Diamond?
Kama ambavyo watu wamekuwa wakiongea mtandaoni.
We, Harmonize anaimba jamani, muwe muda mwingine muwe na heshima. Yaani umeona ile anajikosha, amefanya collab lakini hit, nenda mtaani hit song. Sasa tunataka wewe kama mwanamuziki toa nyimbo, usifanye collab, toa nyimbo ya kwako. Usitumie collab ya mtu mzito, toa nyimbo yako tuone kama ita hit. Kwa sasa hivi zama hizi za 2021, kipindi cha digitali, toa nyimbo yako, usifanye collab, toa ya kwako. Kama yeye Harmonize katoa anajikosha, anajikosha, toa na nyimbo imeenda mjini. Kwa hiyo usimfananishe Harmonize na vitu vya ajabu.
Ya Wasafi. Tumeona baada ya show ile kufanyika, asubuhi yake uliposti clip ya video inayomuonesha Alikiba amekalia kwenye kiti cha ufalme. Wakati huo huo Diamond na yeye kwenye ile show alitumia kiti fulani cha kifalme.
Tunao wasanii ndani ya nchi wabunifu na ubunifu wao unaishi. Alikiba ndio msanii pekee ambao ubunifu wake unaishi ndani ya miaka 10 na ameingia katika kumbukumbu za dunia miongoni mwa wasanii ambao wanaleta mambo alafu wasanii wachanga wanakuja kutumia. Kitendo alichokifanya Diamond kutumia idea ya Alikiba, mimi am so proud. Nimemsifu Diamond, ni mzalendo. Angeenda kuiga wa Marekani, angeiga wa wapi, lakini akasema hapana. Kwa nini nikaige mbali wakati ndani hapa ndani ya nchi na wasanii wakubwa wabunifu na wanabuni vitu vizuri? Akaamua kuichukua idea ya kiti. Kwa hiyo mimi niliandika email kwenye management ya Kings. Nikamwambia naomba msilalamike, naomba msihuzunike wala msichukue hatua. Kitendo alichokifanya Diamond ni ubunifu, ni uzalendo. Ameiga idea ya nyumbani, ni mzalendo, amerudisha nyumbani. Nyinyi umizeni vichwa mje na idea nyingine ili baada ya miaka 6 nao aje aitumie tena. Kwa hiyo mimi namsifu kutumia ubunifu wa msanii ambaye wa nyumbani, namsifu hicho alichokifanya ni kizuri. Lakini jambo la pili ninachofurahia kuwa tuna wasanii wabunifu ambao ubunifu wao unaishi. Kwa hiyo na wasanii wengine wajifunze. Hii imedhihirisha kuwa Alikiba tunapomuita King hatukosei. King katika nyanja zote za muziki, kuimba hadi ubunifu. Wewe unajisikiaje kuona msanii anatumia ubunifu wa msanii wa ndani? Ni faraja. Diamond angeweza kuiga ubunifu wa nje, na kweli tulikuwa tunamsema video akiiga watu wa nje tunamsema unakopi wa Marekani, unakopi nani? Akasema kwa nini niende kukopi mbali wakati ndugu yangu King alishafanya ubunifu, acha niuchukue niufanye, na ule ndio uzalendo. Mimi namsifu uzalendo. Tumuombe sasa Alikiba aendelee kutupa ubunifu mwingi ili hawa vizazi vyetu waendelee kuiga, ili mziki wetu ukue na mziki wetu utakuwa. Ila tuombe tu Alikiba asichoke kutoa ubunifu, asichoke na hiki cha kumuomba, tutafika mbali. Na sikuficha, Diamond akaendelea kuchukua ubunifu anaotoa Alikiba, atafika mbali. Sikuficha, atafika mbali na atajua. Ni jambo la kujivunia hili. Na mimi nisimuone mtu yote anaweza kusema oh, Diamond umetumia ubunifu wa Alikiba, nitadili naye huyo mtu manual. Yaani nitadili naye kwa sababu wanatakiwa tumpongeze Diamond kwa kuiga ubunifu wa Alikiba, tumpongeze. Na kama inatokea mtu anatoa tuzo wa msanii mzalendo Tanzania, apewe Diamond kwa sababu ameenzi ubunifu uliofanywa na mwanamuziki mkubwa Tanzania Alikiba. Kwa hiyo ana uwenzi ubunifu. Kwa hiyo hata mimi nitaomba hata serikali wakisema tutafute msanii mzalendo kwa sasa, apewe Diamond kwa sababu ameiga na kuutumia ubunifu wa msanii mwenzie mkubwa Alikiba. Ni jambo la kutupongeza sana muziki wetu. Sasa wasanii wetu wanaacha kuiga vitu vya nje, wanaiga vitu vya ndani ambavyo vimefanywa na wasanii wakubwa. I'm so proud. Na wasanii wadogo wanaochipukia. Mmeona mwenzenu Diamond anamuona Alikiba kama kioo chake cha ubunifu, na wao waangalie, waangaze kwa Alikiba kama kioo chao cha ubunifu, watafika mbali. Na mimi sikufiche, kitendo alichokifanya Diamond cha kuchukua idea ya Alikiba ya miaka 6 iliyopita, atafika mbali, kwa sababu pale amesharuhusu katika kichwa chake kuwa mimi mbunifu wangu, mtu wangu wa ubunifu ni Alikiba. Atafika mbali, lazima atatoboa. Huu mwaka 21 asibadilike. Kila anachokifanya Alikiba akichukua akifanya, atafika mbali. I'm telling you. I'm so proud of him. Mimi nampongeza sana Diamond. Sana. Na tujivunie Watanzania kuwa na mtu kama Diamond, kwa sababu ameiga vitu vizuri. Lakini hapo hapo tusichoke kumwomba Alikiba asichoke. Maana yake Alikiba akichoka kwenye ubunifu tumepotea.